Shalom, shalom. Na wasalimu wapendwa wangu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni wenu tena Eunice Njau. Nimekuja na kipindi kingine. Ukitaka kuwa malkia ni lazima umfanye mme wako kuwa mfalme. Tuko kwenye part 3. Tunaendelea kuona mifano mingi ya watu ambao hawakuwafanya waume zao kuwa wafalme. Kwa mfano, tulikuwa na Vashti, alikuwa wa kwanza, hakumfanya mme wake kuwa mfalme. Tuna mwanamke mwingine nilitoa mfano wake, alikuwa ni mama mzuri kabisa, mwimbaji wa kwaya, lakini hakumfanya mme wake kuwa mfalme, aliliaibisha kanisa. Na tulikuwa na mfano, nataka nitoe mfano mwingine wa mwanamke mwingine ambaye ni Delaila, hakumfanya mme wake kuwa mfalme. Unajua wanawake, niwape siri moja, unaweza ukatumika na adui hata kumuuza mme wako kwa adui. Delaila alimuuza mme wake kwa Wafilisti, walikuja na kumtoboa macho na kumtoa nywele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujue siri ya kutunza siri za ndoa zetu, kutunza siri za kifalme. Hata kama umeenda saluni, umeenda kupendeza kwa kupakwa makeup, labda umeenda kupendeza kwa kusuka nywele zako vizuri, ni vizuri kutunza siri zako, siri yako. Wanawake walio wengi, upo kwenye vikoba, upo kwenye saluni, upo kwenye gari daladala, unaropoka ropoka, unaanza kutoa siri za mme wako. Mme wangu hata halipi ada ya watoto, mme wangu haleti chakula nyumbani, mme wangu hafanyi moja mbili tatu. Hizo siri unatakiwa umpe Yesu, au kama una baba wa kiroho mshirikishe, mmwombee mme wako, sio kwa ubaya, kwa uzuri, na sio kwa matusi kumtusi mme wako. Hauwezi kumvutia kwa Yesu, lakini ukifanya mambo ya kumshirikisha Mungu, ukimshirikisha Bwana Yesu na baba yako wa kiroho, mambo yatakuwa mazuri. Naomba tuingie katika wanawake ambao walikaa vizuri na waume zao, wao walikuwa ni malkia, ili uone mifano yao. Kuna mifano ya wanawake ambao walikuwa vizuri katika Biblia, tunaweza tukaangalia mifano yao. Kwa mfano kama Sara. Sara alikuwa ni malkia, alikuwa ni mke mzuri, alikuwa anamsaidia mme wake, alikuwa ni mlinzi wa mme wake, alikuwa anamlinda kwa maombi na alimuita mme wake Bwana. Alifika hatua akamuita Bwana wangu, kwa sababu alikuwa anaelewa siri. Ukitaka kuwa malkia lazima umheshimu mme wako. Alikuwa anajua utawala wa mme wake ukoje. Kwa hiyo alimpa nafasi nzuri ya kusikiliza sauti ya Bwana. Hakumpa vitu ambavyo vitasababisha akose kuwa na ufunuo au akose kwenda mbele za Mungu siku zote. Alimtia moyo, alimuonyesha ya kwamba ananyenyekea mbele zake. Kuna mfano mwingine wa Rebeka. Rebeka naye alikuwa ni malkia kwa mme wake Isaka, na Rebeka alifika hatua fulani mpaka walipoenda nchi ya Misri, mfalme wa Misri alijua kwamba ni mke wake, kwa sababu walikuwa hata wanacheza pamoja. Walikaa mpaka wakawa wanacheza wanafurahiana, kwa sababu ukimuoa mtu ambaye ni rafiki, ukiolewa na mtu ambaye ni rafiki yako, automatic mtakuwa marafiki, best friend, mtakuwa mnacheza pamoja, mnashauriana pamoja, lakini hauvuki ile mipaka. Kwa mfano, mme wako ni mtumishi wa Mungu, mpo chumbani mnacheza michezo yenu, mnafanya mambo mengi, lakini mkifika madhabahuni unatakiwa ujue muda huu ni muda wa madhabahu, uheshimu yale mafuta, uheshimu yale mamlaka yaliyo juu yake. Ukifanya hivyo utakuwa malkia automatic. Wale walikuwa na michezo mizuri mpaka yule mfalme akajua, kumbe hapa nimedanganywa, huyu sio dada yake, huyu ni mke wake, kwa sababu yule alikuwa na nidhamu ya hali ya juu, alikuwa ametunza ile nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mfano mwingine, mfano wa Abigaili. Abigaili mume wake alikuwa ni mpumbavu, lakini yeye aliuficha ule upumbavu wa mume wake, akaenda mbele za mfalme Daudi, akaanguka chini, akasema, naomba unisamehe mimi kwa sababu mume wangu ametenda dhambi. Wewe unaweza ukamuokoa mume wako. Leo hii mume wako anaweza akawa ni mtenda dhambi kabisa, anaweza akawa na mambo ya ajabu, lakini kama wewe umesimama kwenye nafasi yako, ni mnyenyekevu, ni Mwombaji. Unajua mwanamke, watu wengi wanasema mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini mimi nakataa. Mwanamke ni kiumbe ambacho kina nguvu sana. Kama wewe unaweza ukaitwa mlinzi wa mme wako, wewe sio kiumbe dhaifu, lakini ulinzi wenyewe tunauchukulia tu hivi hivi. Ulinzi huo sio kwamba umfuatilie anaongea na nani, sio kwamba wewe umfuatilie kwa wivu sana kwamba wewe unaongea na nani, unamfuatilia nyendo zake. Wewe mfuatilie kwa maombi, muombee, mfunike kwa damu ya Yesu. Anapotoka kwenda kazini, mlinde kwa damu ya Yesu, mfunike, muombee. Huo ndio ulinzi unaotakiwa, sio kumlinda kwa kumfuatilia, kwa kumtukana, sio kumlinda kwa mambo mengine. Huo ndio malkia, unapomlinda mume wako kwa maombi. Abigaili alienda akaanguka mbele za mfalme na akapata kibali mbele za mfalme na akapata kibali mbele za Mungu. Hata mwisho wa siku akaja kuwa malkia. Aliolewa na mfalme Daudi na akaja kuwa malkia wa taifa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa malkia sio kwa nyumba yako tu, hata malkia wa nchi. Mume wako akija kuwa rais, hautamwaibisha, utakuwa na vigezo vya kuwa malkia. Kuna Esther. Unakumbuka kabisa, tukirudi nyuma kidogo kule nyuma, utakumbuka kulikuwa na Vashti, lakini Esther alifanyika kuwa malkia kwa sababu ya roho ya kiungu ndani yake. Alipokuwa malkia, alisaidia wana wa Israeli. Kumbuka Mordekai walipangiwa kuuawa wana wa Israeli wote, lakini Mordekai alimwendea ambaye ni mjomba wake, akamwambia, haujui kwamba Mungu amekuweka hapo uwe malkia kwa wakati huu ili uje uokoe taifa la Mungu. Kwa hiyo Esther aliokoa taifa lote la Mungu kwa sababu alikubali kuwa malkia, alikubali kuwa mtiifu, alikubali kuwa mwombaji, alikubali kuwa mnyenyekevu. Aliingia kwa mme wake kinyume cha utaratibu. Kipindi hicho mfalme Ahasuero au wakati ule wa utawala wa wafalme, hata kama ni mke wake asingeingia kwenye kiti cha enzi kinyume cha utaratibu. Historia yake ilikuwa auawe, au ndio hiyo ilikuwa sheria, auawe kabisa, hata kama ni malkia. Lakini kwa sababu yeye alikuwa na utu wa ndani wa kimungu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni muombaji, alikuwa na mheshimu mume wake, hata kwa mambo anayoona hayajayapenda kabisa kwa mfalme, lakini alikuwa anatii, alikuwa anaheshimu, anamwendea Mungu, anamuomba Mungu. Aliingia kinyume cha utaratibu kwa mfalme, na taifa lote la Israeli likapona kupitia Malkia Esther kwa sababu aliijua siri. Sasa basi, nawaomba wanawake wenzangu, jueni hii siri. Unaweza ukaokoa mme wako kutokana na mauti. Unaweza ukamwokoa mme wako kutokana na ajali, kutokana na vitu vingi. Siku hizi kuna stress, kuna mambo mengi, kuna depression. Unaweza ukamuingiza mme wako kwenye depression pasipo kujua, lakini ukiwa malkia, ukiwa mwanamke mzuri ambaye tunaweza tukamtolea mfano mahali hapa, unaweza ukaokoa moyo wa mme wako na jehanamu. Kanisa la Mungu litaongezeka, watu wataokolewa, wanaume walio wengi watakuja kwa Kristo Yesu kupitia sisi wanawake, kwa sababu tutajua siri ya kukaa kwa faraga na Mungu. Unakaa faraga na Mungu, unamwombea mme wako kisiri, sio lazima ujitangaze, sio lazima ukaonyeshe mme wako ninakuombea. Unaweza ukaomba kwa siri. Kuna mwanamke mmoja, naomba nitoe siri yake, kwa sababu mwanamke huyu aliniguza sana. Aliolewa na mtu ambaye hamjui Mungu. Yeye alitoka katika familia ya watu waliokuwa wanamjua Mungu, lakini akaolewa na mwanaume ambaye hakuwa anamjua Mungu. Yule mwanamke alichokifanya, alikaa miguuni pa Mungu, akawa anamlilia Mungu, akawa anamwombea mme wake. Siku moja akawa ameombea handkerchief ya mme wake, akawa anaiweka chini ya mto. Mme wake akija kulala pale asipate amani asipomjua Mungu, akawa anaombea mahali anapolala mme wake, mpaka mme wake alikuja kutii, akaokoka, akamkubali Yesu. Kwa hiyo sisi wanawake tunaweza tukabadilisha taifa letu, tunaweza tukabadilisha watoto wetu wasienende na mienendo mibaya, tunaweza tukabadilisha waume zetu, tunaweza tukabadilisha hata ukoo. Labda umeolewa na ukoo wa kimaskini, unaweza ukabadilisha ule ukoo na ukawa ukoo wa kitajiri. Kuna wanawake wengine wanaweza akaolewa na mwanaume alikuwa na mali nyingi zikaisha zote, lakini wewe ambaye ni mfalme, wewe ambaye ni malkia, unaweza ukaolewa kwenye ule ukoo na ukabadilisha ukoo mzima. Unaweza kabisa ukawa malkia kupitia kwa maombi, kupitia kwa kutoa sadaka, kupitia kwa kunyenyekea, kupitia kwa kuwaombea familia yako na kuliombea kanisa, unaweza ukawa malkia. Na waombeni sana wanawake wenzangu, tutunze ndoa zetu, tutunze waume zetu, ili waume zetu tusibaki wajane tukiwa wadogo, tusibaki. Unaona kwa nini wanaume wengi, naomba nitoe mfano mmoja mfupi.
Kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema? Wanapewa stresi, wananyanyaswa ndani. Afu kumbuka, mwanaume hana moyo wa kwenda kujielezea, hawezi kutoka huku nje aseme labda anapigwa, hawezi kutoka huku nje aelezee shida zake, ananyamaza na zile shida, unajikuta ameondoka. Lakini si wanawake, unaweza ukaenda mahali ukajielezea shida yako na moyo wako ukawa mweupe ukarudi nyumbani. Ila wanaume wetu tuwape amani. Naomba tuwape amani, tuwape utulivu. Akiwa nyumbani aone ni paradise yake, aone yani ni paradiso, aone yuko mahali sahihi. Cheza naye, usikae umeboeka, usiwe bored, usiwe mtu wa maneno mengi kuropoka ropoka, tena usiwe mtu wa kunyamaza sana, hata anakuuliza swali umenyamaza. Tuongee nao kama wapendwa, yani tuongee nao kirafiki. Ukiongea naye na mume wako kirafiki, hata kama kuna kakitu alikuwa amekafanya, hata kama hamjui Mungu, alikuwa ametoka kwenye uzinzi, nakwambia ataacha automatic. Unapompa amani ataacha, na kuhakikishia. Hebu fanya hiki kitu, wewe uwe mpole, uwe mnyenyekevu na uwe mtu wa kumwombea mume wako hata kisiri, mlinde kwa maombi, tunza ndoa yako kwa maombi. Nakupa siri moja, utaona mabadiliko na utakuja kushukuru siku moja. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Ninawapenda sana sana sana. Najua tutarekebisha na Mungu wetu ataenda kutubariki. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Asante.